Kufeli shule si kufeli maisha.
Unaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa kwa nini unapingana na kauli hii?
Sikio la kufa halisikii dawa, na sikutegemea hata siku moja kama mwanao Fatuma atafaulu.
Bosi wangu, kwa kiasi hiko nilichokupa najitahidi sana. Kutokana na serikali imeingilia kati swala la uvuvi haramu.
Sasa hapa niogope nini? Yaani sitishiki na watu wala nini? Mimi nataka pesa.
Acha sije nikakosa vinono bwana. Mama Fatuma, wewe rudi nyumbani.
Unaenda kula nini kule? Mbona mume wangu una hata haya? Unanipa 2300.
Pesa gani? Ulitumia, ukalala, ukaamka.
Basi hana shida.
Wewe ni mwanaume bwana wa shoka.
Sawa.
Mjasiriamali ni mtu ambaye anatunza pesa zake katika mpangilio mzuri.
Mjasiriamali ni mtu ambaye anaishi katika hali ya ujasiriamali.
Mimi biashara yangu ndogo, nitaweza kulipa kodi kweli?
Ndiyo, unao uwezo wa kulipa kodi kwa sababu mamlaka ya mapato inamwangalia yule mteja wake.
Mwanangu, kwa sisi Wasukuma mila hizi tumerisi kwa mababu zetu, lakini hawakuwa na lengo baya.
Huyo unaosema wewe anatakiwa alinde mali, yeye ndio wa kwanza kuzitamani zile mali.
Huyu mtoto mwenzio na ndio wanakuona au ndio wanawaona vijana wako.
Mimi sihusiki na mambo ya nani hayo, mambo ya uvuvi haramu.
Ndugu sikatai.
Bwana mdogo, mfupa uliomshinda fisi wewe hutauweza.
Sasa Tanga hapo.
Tanga ni nchi ile. Iko hivi mume wangu, serikali ina mkono mrefu sana. Nawafundisha ujasiriamali.
Ujasiriamali? Uelewe hata vitabu vya dini vimesema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanamume atatafuta kwa jasho. Kazi ya kutafuta tuachie sisi wanaume. Nyinyi wanawake subirini kuzaa tu.
Sahau kuhusu katazo la kutokupaza sauti kama nye ni women. Sahau kuhusu chanzo cha damu kula tunda ndani ya Eden. And this is the beginning of the new history. The old one was fake. Simba jike ndo mwindaji, kwa hiyo anaweza kuishi bila nguvu za mwanaume.